Wasema nini masela ujue? Wazee wetu kipindi hiko alipoteza. Mimi alimfaza mwanangu pale alikopo pale pale Marekani alikuwa na eka 2. Sema babu ndo alimpigia simu nini aje kumwabi mkubwa. Yaani kipindi hiko bwana.
Poa, wewe unamuelewa?
Mimi simuelewi na ushauri.
Sema wewe angalia bwana tiki zako unazozileta hapa yenyewe ile maskani hapa kama bangi na kurusha ile kalale babu.
Kwa babu. Ndio maana nakwambia watu wadogo kijiweni hapa usiwaeke. Ilikuwa hivyo kali yako yenyewe pale. Bibi yake huyu alikuwa na eka 6 pale. Wamenzulumu wazungu tu.
Mtaani ule.
Ah bwana bibi yule aje achaga uongo basi ah.
Ah, mbona muongo?
Wewe kada kona kaji kasita za mashamba eh.
Kipindi hiko mtu akianza saa 1 mpaka saa 7 analima eka 1. Kwa kipindi hiko ulikuwa ukilima mali yako.
Mbona ushawauni wewe?
Hawa wanajua nini watu wadogo hawa?
Au kabange ndio nne na mtaani.
Wewe kasilimu kidogo hapo wenyewe.
Babu unaelewa rafiki yangu?
Wewe inakuwaje mabroda? Naona amepoa unyamwezi nini unyamwenga marasta wa makaoa. Geshi wanangu. Poa wanangu wewe, naona amepoa kishenzi rasta kali nini ile afro dread yani leda unyamwezi sana yani. Sema nini nisimalize maneno ujui wanangu. Mimi na issue moja wanangu kama mtanisaidia. Poa, mtafurahi yani. Poa, kuna mchumba mmoja nimemuelewa kishenzi yani nipo city kitaa chenu, nasema msije mkanibiga wanangu kutokana na sije kwa dada yenu nini sema ile. Poa. Unamjua huyo hapo?
Ah, wewe chuga vipi wewe? Hata kama angekuwa bi mkubwa ni kwenye swala hela na chaji hela.
Sio mchumba ndio hapa.
Ah, oa, kama unamjua mwanangu, yani imeisha yani. Oa, blaza. Oa, yani kama unamjua wa mchumba mwanangu. Mimi namwaga kibunda fresh yani blaza yani. Yeah. Yaani mimi nataka namba yake ya simu tu 50 tap na kukinda 50 fresh kabisa yani. Si unajua bwana.
Sikiza bisho, sikiza mwanangu. Senyewe yani tume kama maskani tokea asubuhi, hatuelewi. Hatuelewi kabisa mwanangu. Hivyo hiyo 50 upo serious kabisa au unatotoba zamani hapa?
Oh, nipo serious my brother. Oh, haina mapepe, haina mapepe. Save namba yangu brother. Save namba yangu brother. Yaani namba kikili kaka. Yaani si unajua bwana, ile pai hapa.
Tia namba mwanangu.
50 hapo yani. Fanyeni kazi wauni bwana, si unajua bwana.
Basi basi.
Ah. Sema sio advance ya nini sasa? Fanya kazi brother, advance utapewa, yani fresh.
Huyu mapepo kweli.
Fanya kazi.
Ah, oh, tatu huyo. Kama kawaida. Mambo vipi?
Kama kawa. Fresh.
Ulikuwa unatokea wapi? Huku eh? Eh, sasa ni ngoja nikwambie kitu kimoja. Jua tatu kwenye mtaa huu. Kwenye mtaa huu. Yaani tatu hauna mpinzani kabisa. Yaani mtoto umepoa kabisa. Mtoto mrembo. Mtoto yani tuseme juu saa 6, juu saa 8, umeona? Afu kiangalia kuanzia chini hapo juu. Ah! Mtoto, yaani hicho kijora cha msumari ulivyokiweka hapo kama muhindi vile. Au wale wanani wale watu wa Indonesia wale. Yaani kama ndio wewe. Ila cha msingi kabisa, maana nisisahau mada kuu kabisa nisisahau. Tatu, mimi na dili. Yaani dili halikamiliki bila kupata namba zako. Umeelewa? Halikamiliki bila kupata namba zako. Kidogo hapo.
Weza nini?
Si nikwambia nina dili? Pangika basi mwanangu basi. Yaani chezesha kama mtoto wa mjini. Yaani sio kama mazingira huko juu Mwanza wapi Dodoma huko. Tena namba zako hapa tufanye mazingira.
Yaani umenisimamisha unaongea vitu kibao. Mimi ndio naona basi hata mtu wa maana. Kuna nataka namba za simu. Ah. Yaani ungetaka namba ungekuja kwetu. Wewe yaani mbona umenikuta hapa ndo nataka namba zangu? Hii.
Namba kwenu, namba kwenu. Yaani nitoke mguu mosi mguu pili nije kuchukua namba kwenu. Sasa hapa tu mara moja dakika 2 tu hapa najesha namba zako fresh. Mimi na dili basi. Changamka basi wewe, vipi? Yaani au unajua namba zako nataka nianze kutongoza tongoza baby mambo nini mai. Hizo habari mimi sina kabisa, mimi muuni. Umeona mimi mbovu yani. Mimi akili zangu mbili za kuvaa nguo na kula. Alafu unakuja kuita sijui wewe bado sijui nini hivyo hivyo vitu havipo tena namba zako chezeshe. Hapo hapo fresh tunachezesha, umeona tukichezesha kama kawaida. Umeona? Wewe nipe namba zako bana, acha na hizo bana.
Achana na mimi.
Nipe mwana.
Usinipate.
Sasa vipi sasa?
Usinipate.
Sikiza basi.
Usinipate.
Hata tuna masiara wewe.
Wewe usinipate.
Unanikataa au sio?
Usinipate.
Mrembo tatu. Bwana nilivyokuona tatu tatu kuna muni ameingia pale kijiweni, tusitingishe kibiliti. Muni ana shilingi 50,000, yani kienda namba yako tu. Sasa kuna wengine wameshapeleka namba. Mimi nataka nikupeleke wewe ili nionekane mimi ndo ninja. Kwa hiyo tukaenda pale tukaniletee mabonye. Katika shilingi 50,000 pasu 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 tunagawana. Kwa hiyo nataka nikuchukue ngumosi ngumi tuingie pale nikupeleke wewe. Wengine washapeleka namba. Yaani jamaa akaja pale nikipata namba tatu tu shilingi 50,000 ipo. Hiyo riziki tatu ana kushangaa tuingie.
Wewe, yaani mbona sijakuelewa mpaka hapo?
Sijui hujanielewa nini tatu? Kuna muni amekupenda wewe, anataka namba zako, mwanze kuongea. Sasa mimi nataka nikupeleke tu kachukue shilingi 50,000 hiyo.
Unasema kweli?
Kweli kabisa ameingia pale muni kabisa kageza yani bisho, yani akiluma mbu kidonda. Nataka ukiniletea tatu tu kuna shilingi 50,000 kona hii. Mimi nijiongeze so kweli kuiache.
Ah, basi ngoja nijiandae afu twende.
Ukajiandaa nini tatu, muni kapenda rangi yako. Yaani huyo muni yenyewe yani mwakishua. Lakini watu wana mbu kidonda. Kapenda rangi yako, weka kidogo hapo, funga lango tuingie ukachukua hela pasu kwa pasu hizo. Ah, tatu huyo. Mwindi so mwindi, mpemba so mpemba kama gambo.
Stop. Alafu pia nimekumbuka. Yaani ukinidhulumu, yaani hata 100. Mimi nadili na wewe. Yaani huu mtaa haukai kwa amani.
Katika season hiyo ndo sterlingi. Kwa shilingi 25,000 wewe 25,000 mimi, usiogope. Ah, tatu huyo.
Wewe micholesho.
Yaani wageni wakija ndio kio chao. Yaani tatu ina mtu kuchukua. Oa, nigia nigia nigia. Nigia nigia nigia.
Kibadi.
Naona umepoa.
Oh, vipi mwanangu boda? Eh bwana, inakuwaje kwanza?
Ya fresh, sema nini?
Eh.
Nisizunguke mwanangu. Najua kuna wengine hapa ameleta namba, ameleta nini. Lakini mimi nimeingia na mchumba kabisa hapo.
Nani eti namba washamba ndo mwanaume mwanangu, nikaona unavyojua ni. Da. Sasa kwa jinsi ulivyonifurahisha mwanangu, unajua iko vipi? Yaani katika 50 mimi nakuongezea shilingi ngapi? 50 inakuwa shilingi ngapi?
Inakuwa shimia.
Okay, my brother. Yaani oa, utaenjoy oa hii. Umefanya unyama sana brother. Kinda hii hapa, kae machiga nini hapa unapata kali fresh kabisa.
A few moments later.
Oa nigia mbona tujapanga mipango kama hivi bwana nigia. Ndio shilingi 100.
Hivi vipi kwani?
Kuja kijiweni hapo umesema watu 50. Na hapo naambia utaniongezea 50 inakuwa kwa laki.
Sasa ishi 50 kwa 50 shilingi ngapi? Mia mwanangu, nimegusa una rosto zako pale mwanangu na kukinda 50 na kuongezea 50 bado mwanangu unalalamika. Ah, sio hivyo, sio mambo hayo bwana. Wewe nengo nene na kia mchumba ni enjoy bwana brother. Tatu.
Wote hapa tunaondoka.
Oa.
Wewe.
Tatu. We, tatu. We, tatu njoo basi.